Kwa ajili ya neema yako. Unaiachilia neema yako juu yetu. Tunaona nguvu na ujazo mpya asubuhi ya leo. Vinywa vyetu na mioyo yetu iko mbele zako sasa. Tunatamani uzungumze nasi kwa namna ya tofauti. Unapotakasa watumishi wako, unapotakasa watumishi wako ambao Bwana umetuweka tayari sawa sawa na uweza wako, mfalme wa uzima. Tunaomba sasa mkono wako wa utakaso utuguse kwa namna ya pekee, watakaosoma masomo, atakayesimama kwa zamu ya neno lako, umpe nguvu na uzima ndani yake, mfalme wa uzima. Tutakaposimama kwa ajili ya sakramenti ya Bwana, uachilie uzima ndani yetu na sakramenti hiyo uitie nguvu, ila chochote kinachotendeka mahali hapa e Bwana kilete heshima, kikuinue wewe, na nguvu na uweza, adhama na heshima vikurudie wewe, kwa sababu unastahili. Tunaomba Mungu, tuombe kwa ajili ya watumishi wako ambao Mungu umetuweka tayari asubuhi ya leo. Tunapozileta kwaya mbele zako, mfalme wa uzima, zitazame kwa namna ya tofauti asubuhi ya leo. Nyosha mkono wako wenye nguvu, utamalaki juu yao, wape neema wastahili kukuimbia na kusifu wewe, wastahili kuhubiri kwa njia ya nyimbo ya Bwana. Tunainua kwaya ya sifa na Ebeneza, mfalme wa uzima, tunazileta mbele zako e Bwana asubuhi ya leo. Tamalaki juu yao, mfalme wa uzima, wanaposhika maiki kwa ajili ya kuimbia e Bwana, vinywa vyao vipate nguvu, uwezo wako uwe ndani yao, ukiwapigania na kuwainua. Tunalileta kanisa lako, kanisa la Dayosisi ya Kagera, kanisa ulimwenguni mote Bwana, ulitafakarishe kwa upya e Bwana, wakuinue wewe, maana wapo manabii wa uongo, zipo nguvu za giza ndani ya makanisa, upo uongo ndani ya kanisa. Usimame kwa zamu yako e Bwana, utupe neema, utupe neema na kibali cha kukuinua wewe, mfalme wa wafalme, Mungu muumba mbingu na nchi, wala si miungu mingine tena. Tunakuhitaji mfalme wa uzima kulitakasa kanisa lako asubuhi ya leo. Tunasimama kinyume na kila utawala.